Sehemu ya kwanza. Yapata usiku wa manane, nyota angani zikimulika, kiza kinene kikiwa kimetanda. Hali ya mvua nayo haikubaki nyuma, mawingu ya mvua yakiwa yametanda kweli kweli. Mvua ikaanza kunyesha. Tunabisha hodi kwenye nyumba ya Mama Amina, nyumba iliyojisokota ndani kabisa mwa msitu mnene. Kwa bahati mbaya sana, familia ya Mama Amina haina jirani yoyote wa karibu, hivyo ni vigumu sana kupata msaada, hasa wakati kama huu wa usiku. Kwa mbali inasikika sauti ya mume wake na Baba Amina ikitaka msaada. Mke wangu, mke wangu, najisikia naumwa vibaya. Hakika niko hoi taabani. Nisaidie, nisaidie mke wangu. Ukweli usiofichika, Mama Amina hakuendelea kabisa kuendelea kulivuta shuka lake. Alilitupa kando ili aweze kufahamu kitu gani kilichoweza kumsibu mume wake kipenzi Baba Amina. Mama Amina akaanza kunong'ona na mume wake ili angalie jinsi gani anapata suluhisho la ugonjwa aliopata mume wake katika usiku ule uliokuwa na kiza kinene. Mume wangu, mume wangu, amka, amka mume wangu, umepatwa na nini? Mume wangu, umepatwa na nini? Japo nieleze kidogo, nieleze mume wangu, kitu gani kimekusibu mume wangu? Mume wangu, mume wangu, mume wangu, amka, amka mume wangu, amka. Mama Amina alimtikisa mume wake kwa nguvu, lakini kwa kuwa Baba Amina alikuwa taabani, hakuweza hata kupaza sauti yake. Ni ndani ya kiza kinene, kiza kilichosheheni nyota za kutosha. Ukimya ulizidi kutanda. Mama Amina alitamani sana kuchwe ili aweze kupata msaada asubuhi yake, na kwa kuwa siku ile usiku ulikuwa mrefu sana, hivyo na asubuhi ile kuingia kulikuwa mtihani kidogo. Hatimaye kukapambazuka. Ni asubuhi tulivu sana, kijua kikiwa kikichomoza kutoka upande wa mashariki, kikiangaza miale yake ya mwanga yenye kuvutia katika nyumba alipokuwa anaishi Mama Amina. Baada ya kuwa kumepambazuka, Mama Amina alisikika akisema, mume wangu, sasa kumekucha, sipendi uendelee kuona umelala hapa. Ngoja nikahangaike nione kama naweza nikakupatia dawa mume wangu. Jana tu tuliishi vizuri sana, sasa unaumwa hivi. Pole sana mume wangu, Nitajitahidi kwa kila hali niweze kuona kama unaweza kupata dawa mume wangu. Hakika nakupenda, nakupenda sana. Mama Amina alizipiga hatua akiwa anahangaika wapi akapate dawa, huku akitembea njiani peke yake pasi na kujua wapi aelekee. Ni mawazo yaliokuwa yamemjaa sana kichwani kwake mpaka akashindwa kutembea kama binadamu wengine, ikampelekea kutembea kati kati ya barabara. Mpenzi mtazamaji, nakusihi usikose sehemu ya pili ya hadithi yetu nzuri. Na kama bado hujajiunga na familia hii, hakikisha basi una subscribe. Mimi ni msimulizi wako Hakim Shakur.